Hujambo mtazamaji, popote pale ulipo, karibu kwa makala uyapendayo, makala ya Wako Wapi, na wengi wenu mmekuwa mnamuulizia Mkenya fulani ambaye hamjaona ama hamjamuona wala kumsikia siku nyingi, ambaye aliwania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Mtazamaji, wewe ambao umekuwa ukimuulizia Dr. Japheth ama ukipenda Jeff Kaluyu, jina lake la katikati ni Kavinga, but tutamuita tu Dr. Jeff Kaluyu. Umekuwa unamuulizia, unashangaa alienda wapi, uchaguzi wa mwaka 2022 umekaribia, humsikii. Wengine mnauliza, je, anasimama hasimami? Basi ni jukumu letu kuwatafuta wale unaowatafuta, na tumempata daktari, yuko hapa kwenye studio, ataweza kutuambia yeye mwenyewe anachokifanya na iwapo anajitupa kwenye ulingo wa siasa tena asimame mwaka 2022 ama amesema hapana, nafanya mambo yangu. Mimi ni Mary Atwoli. Daktari, karibu kwenye makala haya ambayo Wakenya wanayapenda sana, na waliniandikia wakaniulizia, hebu tusaidie kwa sababu wewe ndio sauti yetu. Umtafute daktari umuulize yuko wapi sasa, anajihusisha na nini, na mwaka ujao je, anajitosa kwenye siasa ama ameacha? Waambie Wakenya wewe mwenyewe, je, mwaka 2002 upo haupo?
Kwanza nawasalimia Wakenya wote popote walipo katika Jamhuri ya Kenya na ulimwenguni kote wanaposikiza na kutazama.
Naam.
Venye mmeambiwa kwa jina ni Dr. Japheth Kavinga Kaluyu, marafiki wangu wananiita Dr. Jeff.
Naam.
Na nashukuru KTN kwa kunikaribisha kwa hii mahojiano, ndio niseme yangu yote ya leo wanisikize.
Naam.
Kulingana na swali yako, jibu ni ndio. Nitakuwa katika kinyang'anyiro cha urais 2022.
Naam.
Sasa najiona nilipata ujuzi mzuri kwanza kwa sababu 2017 nilikuwa mpya na nilikuwa vyenye ukipenda kurutu katika mambo ya kisiasa ya uraisi. Nikajua mambo mengi, nikafunzu kukua mwanasiasa sawa. Sasa ninajua vyenye kuendesha maisha, vitu vya politics na najisikia kwanza Wakenya wakinipa nafasi na ruhusa ya kuongoza hii nchi katika field au wote wanaendelea, najisikia ni mimi mwenyewe niko na ujuzi kamili international pamoja na hapa nchini, na ikiwa ni elimu, ikiwa ni mambo ya biashara, hata ya afya, nafikiria mimi mwenyewe nimefunzu sawasawa na ninaweza kuongoza hii nchi mpaka wapate ile tunatarajia, good prosperity.
Daktari, Wakenya waliponiuliza nikutafute, nilimuuliza mwenzangu Ken Mijungu, nikamwambia huyu daktari anapatikana kweli?
Yes.
Kwa sababu kwa mtazamo wangu unaishi Ulaya, Marekani. Je, unaishi Marekani ama unaishi Kenya?
Kwanza ninashukuru Ken Mijungu na wewe Mary kwa kutafuta wakati ndio munihoji.
Naam.
Na ni nyinyi kwanza nakuja hapa kwa kituo chochote cha TV yeyote, mmenipatia fursa ya kufanya hivyo. Kwa hivyo nasema asante sana.
Karibu.
Lakini kuhusu mahali ninaishi, mimi ni mwana Kenya, nilizaliwa Kenya, ninaishi Kenya. Nilienda shule Ulaya, United States, to be specific. Lakini nilipofunzu nikapata my bachelor's in finance and economics, nikapata masters in finance economics as well, na nikaenda shule ya udaktari in medical school, nikafunzu na PhD in health policy and research. Kwa hivyo mimi ni mwanasayansi pia na ni mwanabiashara, naelewa, which differentiates me sana kuliko wale macandidates wengine. So mimi niliporudi 2016 nilikuja, mimi ni mwanasayansi, siwezi kuanza mambo bila upelelezi, wale tunaita ndoto za wenyewe, ile changamoto za Wakenya nilikuwa ni lazima nijue. Nikakuja nikajua, halafu nikaanza safari yangu, nikatoka Ulaya. Nilikuwa nimefanya kazi Wall Street, nikakuwa university dean, wale mnasema ni vice chancellor hapa, nikakuwa radio and TV show host huko Ulaya.
Na nikakuwa nimefanya kazi nikaelewa. Sasa nikarudi hapa, manake huko nimeshinda, mmenipatia ruhusa, mkanisomesha, mimi niko na masikio, nikaenda nikasoma penye mulini direct niende huko nikafanye. So ile ilibakia ni kukuja Kenya ndio nipatiane back to the community na nianze kutatua matatizo ya Wakenya. So mimi naishi huku kutoka 2016, ni vile mimi nafanya kazi, mimi ni mtu wa kawaida kama wengine, ndio natafuta uraisi. Uraisi saa hii unatakiwa mtu wa kawaida, yule anaelewa mambo ya kila mtu kawaida, vijana na watu wote ambao hawana kazi. Sasa mimi naishi huku, lakini mimi nafanya kazi internationally. Naenda UK, naenda United States, kuna kazi mingi nafanya huko, ninaweza kwenda mahali popote, lakini nikienda narudi huku nyumbani. Mimi nyumba yangu iko huku, mambo yote nafanya iko huku, lakini kikazi nafanya kama wewe, naenda Ulaya nafanya pia.
Daktari, najua nikikuuliza utuambie safari yako ya maisha imekuwaje, unaweza chukua siku nzima, lakini ningependa ufupishe tu kwa dakika kama mbili utueleze yule Mkenya hasa ule wa chini ambaye anakutazama.
Yes. Yes.
Unajua wakati ulikuja 2017 watu walikuwa wanafurahia kusikiza accent yako wakicheka, unasema Kenyatta, wanasema huyu mtu ni wa wapi? Mtu wa chini pengine haelewi kwamba umepitia mambo ambayo pengine yeye anapitia. Ukimwambia unaelewa shida zake, haamini kwamba unaelewa.
Yes.
Pengine kwa kifupi tu, ulizaliwa wapi na maisha yako yamekuwa ni vipi, ili aelewe ukisema utahudumia masuala ya mtu wa chini, aelewe kwamba unajua kile unazungumzia.
Yes. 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 Mimi nilizaliwa kwa kijiji kidogo sana chenye umaskini mingi huko Kitui County, Malungu Village. Na ndoto zangu za kwanza zilikuwa za babu yangu Munyoki. Nilikuwa nataka kukua na mifugo, utajiri wa mifugo, nipeleke kwa mto, niwapatie maji, nirudishe nyumbani, na hakukuwa ndoto zingine zaidi ya hapo. Kwa hivyo mimi nilichunga ng'ombe, nikachunga mbuzi, kuku na kila kitu. Lakini nikaendelea na shule, walimu wakaona nilikuwa mwerevu shule, wakanimentor, wakaniguide, na alafu mwishowe nikaenda Ulaya. Nikaenda nikasomea, nikasema nikisoma nitasoma, lakini nilijua story yangu iko na watoto wengi kutoka Kisumu mpaka Mombasa, kutoka huko Wajir mpaka the hills of Mount Kilimanjaro. Si story yangu mwenyewe, ni story ya kila Mkenya, mtoto mdogo. Nikasema nikienda Ulaya nikisoma, nikirudi nitakuja, nitakuwa mtetezi wao. Nishaenda kuchukua maji kwa mto, nikaenda kuchukua kuni, nikawakisha moto, nikapika chakula kwa family. Kwanza kitu moja nataka hao wengine wengi katika uraisi hawajawahi kutengeneza moto. Nataka tutengeneze moto, tuangalie ni nani atazinzia. Maanake hizo mambo zote ninajua. Kwa hivyo nikisema mimi ni mtetezi wa wanyonge, wa maskini, ni mtetezi wa vijana. Mimi nimepitia hayo yote na nataka kuwawakilisha. Ndio watu wale nitakuwa nafikiria kwanza ama last nikienda State House, na wa kwanza kufikiria nikiamka State House. So nitawapatia ile vita, fight the battle. Nataka kuonyesha wakipatiwa ruhusa na nafasi wanaweza kuchukua hii nchi na wanaweza kuongoza kama watoto wale wengine, na si kama ulaghai wa kisiasa. Kuna wengine wanakuwa na ulaghai wa kisiasa, wanalalamika wao ni kama maskini, lakini tunajua ni matajiri. Lakini mimi nimezaliwa nikiwa maskini, na saa hii hata wa leo nafanya kazi. Ningependa kupata ma contract za serikali ningepata, lakini mimi nafanya kazi kama wao. Kwa hivyo najua nimeishi maisha yao.
Naam.
Yes.
Turejelee siasani.
Yeah.
Umetuhakikishia kwamba mwaka 2022 tuzoee rais wetu mapema.
Zoea rais wenu mapema. Yes.
Wakenya wanasiasa wameanza kujitokeza na miungano mbalimbali.
Yes.
Kuna muungano sasa unaitwa OKA, kuna chama cha UDA tumeanza kuwaona wakiinuka, kuna vyama mbalimbali, ODM wako hapo, na wewe uko na chama chako sasa, kwa maana wakati huo ulipita ulikuwa independent.
Yes.
Ni muungano upi ambao unauangalia, kwa sababu ni vigumu sana kusimama kura Kenya pengine kama uko peke yako. Ni muungano upi umekuridhisha ambao pengine ungetaka kushirikiana nao katika hii safari ya urais?
So nilikuwa mtu wa kwanza na ilikuwa kitu mpya kwa Wakenya. Ukimaliza presidential campaign ama matokeo yakitoka ya presidential elections, Watu ni kufight, wanaanza kupigana vita, ni ukweli si kweli, kimeibiwa ama kijaibiwa.
Naam.
Hiyo ni Kikenya venye wanasemanga kimeibwa. But lakini nikaenda nikaona kura zangu hazikuwa zimetosha, na nikaona zile zingine za Kenyatta na Raila zilikuwa juu sana. Nikajitokeza nikasema ninatokea, nina step aside. We have no regrets saying that we concede and we congratulate the winner, the person who is ahead until it is declared, which is President Uhuru Kenyatta so far. If someone else is declared, then we will support him. But so far, the way that it looks like is the number show is ahead, and we are totally in support of him, and we wish him well, and we look forward to working with him. Tunatakiwa tuzoee mtu mmoja akishinda kisiasa, lazima kukuwe na mshindi na kukuwe mtu ajashinda. Tu support serikali, manake serikali ni kubwa kuliko kila mtu, ndio tuendeshe maisha yetu. So nimekuwa upande nikipatiana kauli zile zinaweza kuendesha serikali mbele, na kila siku naongea how you support the government. Sasa nimeangalia nikaona watu wale nataka ni watu wale si wa kukata na kuslash serikali chini. Ni bado the coalitions ama miungo, watu wanaangaliana, wajue tutaangalia huyu muungano ama si huyu muungano. OKA inaingia, kuna watu wengine wanaenda kivyao, UDA iko, lakini mimi nasema kwanza, mimi ni mwanasayansi, lazima nifanye upelelezi. Mtu yule atakuwa anasaidia Wakenya to cut the cost of living, maisha, gharama ya maisha iende chini, economy iende juu, taxes, kodi. Nakubali kodi ni mzuri ikiwa kwa mifuko ya wananchi, wanajua kuimanage than the politicians. Manake politician wakichukua, tunasikia KEMSA, tunasikia imeibwa. Nataka kurudisha kodi chini, ndio wananchi waitumie kufanya biashara, wafanye mambo ile wanataka, na spending itakuwa juu. Na ile ingine nataka kuleta diaspora. Najua mambo ya diaspora, China, India, diaspora zinaleta pesa mingi sana. Na tunataka kutumia diaspora to connect the youth question, ndio ile kubwa sana, ile question ya vijana nataka kuitatua. I want to be on the forefront and nataka challenge how we can be able to do this. Hii ya vijana, 80% ya vijana ama asilimia 80 hawana kazi. Utaki vijana ambao wako na njaa na hawana kazi na wako na nguvu. Hiyo ni solution ya disaster in any country. Sasa nataka kuwa kwa mstari ya mbele, tujue wameingia katika jamii ya dunia, si hapa Kenya peke yetu. Hatuwezi kutatua matatizo ya vijana tukiwa hapa Kenya peke yetu. We want to involve them globally. Hata waende huko nje, tuchukue zile company tunajua, wakuje waandike ma youth. Hapa si kitu ya mchezo. Youth ikiwa haina job italeta matata kubwa. Na yule anaongea mambo ya economy, sote tunaongea mambo ya economy, lakini tunataka zile challenges ama changamoto za kisiasa ama za Kikenya tuzitatue. So kila mtu atasema economy iko chini, nani ajui?
Naam.
Hata mtoto gani ajui? Ikiwa ni bottom up, bottom down, kila mtu anajua economy iko na problem. Lakini economy na corruption haziwezi kuambatana. Hakuna economy ita improve whether it is sideways or whatever without tackling ama bila kutatua mambo ya ulaghai, corruption in our country. I will be the end of corruption. Sijakuwa na scandal ya corruption, si mtu wa kateo yoyote, na nimekuwa ninafanya na decide independently kila kitu. So ndio najitoa hapo mbele. Kila mtu nikiona katika hiyo field, some of them wamekuwa na scandal zile kubwa katika nchi hii. Ukitaka kazi, tunaangalia cheti yako, rekodi yako ya nini na uzoefu wa kazi, unatuletea nini? Ikiwa iko mbaya, unatafuta nini ingine huko?
Naam.
So I feel strongly ni mimi candidate yule mzuri, na niko na zile kanuni sawa sawa na kauli sawa sawa, 7 point plan. Na ya kwanza ile nataka kutitiza ni youth question.
Naam.
Hiyo nataka to be challenged, na I promise nitakata ukosefu wa kazi by 60% in my first year as a president.
Nataka nikuulize utakata kufikia 60% vipi? Lakini umezungumzia swala la corruption.
Yes.
Umesema utamaliza ufisadi mwanzo kabisa.
Yes. Yes.
Kwa ufupi tu, mbinu ya kumaliza ufisadi Kenya, mtu anaanza vipi? Kwa sababu kila rais ambaye amekuja na viongozi mbalimbali katika sekta mbalimbali wamesema watamaliza ufisadi.
Yes.
Kidogo kidogo inaendelea hivyo kotini, kidogo watu wako nje. Ni mbinu gani mpya utatumia kumaliza ufisadi nchini?
Yes. Kwanza ni kuna kitu inaitwa marketing. Ukimarket kitu, watu wengi hawajui unauza, mtu yule anauza kitu, si hiyo kitu. Hata ukakuwa na kitu ya gharama ya juu na mtu yule anauza ni mzuri, watu wananunua hiyo kitu ya gharama ya juu.
Naam.
You must trust the leader. Lazima ukuwe na imani na mtu yule anaongoza. Watu wale wame promise ati ulaghai itamalizika, wao wenyewe walihusika na ulaghai, haiwezekani. Na watu wale wanasema wengine wamekuwa na the largest scandals in the history of Kenya. Sasa ikiwa na wanasiasa wengi wamekuwa katika siasa more than 30 years, 40 years. Kwanza watu wale wako kwa mstari ya mbele, wala kila siku wanapatiana press conference, wanajitolea, combined ni kama miaka 200 wote, na wamekuwa kwa siasa. Hao wote wanafanya kazi together, wanakuwa na ile inaitwa political baggage. Wamefanya kazi pamoja, washafanya vitu zingine pamoja, washatajwa mahali kwingine siku zuri. Mimi sijatajwa na hizo. Mnataka mtu ajatajwa na corruption. Akisema kitu iishe, inaisha, kama Magufuli. Ikiisha, itaisha. Na utaniuliza kitu, hatujakuwa mahali pamoja, hatujafanya ulaghai pamoja. Sasa ni mimi nafikiri they can trust. Tunataka kurudisha imani, honest in the office of the president. And I feel ni mimi mwenyewe ninaweza kurudisha hiyo, tukiangalia katika hiyo field. So kwanza wananikubali. Number two, if you can do time, ikiwa huwezi kufanya prison, usiende kufanya makosa. Manake tuta make sure hiyo pesa ile umeiba tumeichukua back na tunapatia wananchi. Na also utaenda kwa gereza. So mimi naweza kufanya hivyo bila kuulizwa na mtu mwingine. Wao hawawezi, manake ni friend yangu, tulifanya hii, tulianzana hii, tulifanya pamoja ile. So hiyo it gives me ile inaitwa kipao mbele kuliko wengine. Na nataka wakuje wa debate na mimi tu, wajibu maswali yao, ni nini wamefanya, rekodi yao. Utaona hakuna mmoja anaweza pita test even ya chapter 6 of the integrity.
Daktari, umeishi Marekani miaka mingi na hapa kuna tofauti gani kati ya siasa za Marekani na siasa za Kenya, viongozi wa Marekani na viongozi wa Kenya na wapiga kura?
Yes.
Kwa sababu tukiwaacha nje au ndio wa maana sana kwa huu mchakato wote.
Yes. Yes.
Mpiga kura wa Marekani na mpiga kura wa Kenya, tofauti iko wapi?
Yes. Tofauti ni kubwa sana. Kuna ile inaitwa masomo ya kijamii, civic education. Sasa huko Amerikani wanafundishwa kitu moja kikubwa, na Kenya nataka tuijue ukweli. Kura yako ni siri yako. Ameelimishwa hiyo akajua, na najua nikisema hapa watu wataanza kufikiria sasa. Hata ukiwa mtu wa UDA, ukuwe wa Jubilee, ukuwe wa party yangu, Unified Change Party, party yoyote, ama usikize fulani mwanasiasa ni nani anaongea vipi. Ukienda hapo kwa ballot box, ni wewe na future yako. Hakuna mtu atakwambia lazima ukiwa kwa chama ya UDA utapigia UDA. Nani? Ukiwa ni ushakutana na mimi unipigie kura, utapigia na kura yenyewe, ballot itself haina jina, haina ID. Sasa yule anadanganywa ni nani? Si ni wale wanafikiria, Wakenya wengi leo wanafikiria ukiregister na chama yangu, ukiregister na UDA, ukiregister na Jubilee ama ODM, ati lazima wapigie kura. Hiyo haiwezekani. So tunatakiwa kufanya civic education, na hiyo nitakuwa kipao mbele, nitaipa kipao mbele na nitakuwa mstari ya mbele kupatiana ile elimu ya kijamii watu waelewe, na mambo mengi yanatakiwa kufanya hivyo. So ninafikiri hiyo ni tofauti kubwa, na ukiuliza mtu utapigia kura nani, American atakwambia hiyo ni siri yangu, that's private, sikuambii. Ile ingine ni wanasiasa wa Amerika wanaangalia ni nani akona ideas, wako na kauli sawasawa. Ni wewe na future yako. Hakuna kitu ya kupatiana kura. Ukipatiana pesa juu ya kura, Utaanikwa kila mahali, wewe unanunua kura, hata uwezi hata kupita, hata uwezi kufika mstari ya mwisho. Lakini hapa Kenya unasikia ati mtu amepewa ya maswala ya pesa.
Ni maswala ya pesa. Tuzungumzia pesa. Unajua ukishatangaza unataka kuwa rais lazima mfuko ukuwa umejaa, kwa sababu siasa ya Kenya ni siasa ya fedha. Je, pesa zimetosha za kujipanga kwa ajili ya uchaguzi ama unatumia mbinu gani?
Lazima kwanza pesa vyenye zinakuja, na nakupatia example ya Obama. Mimi nilikuwa katika siasa ya Obama. Nilikuwa student, nika 2008 tukaenda kutafutia Obama kura. Obama hakuwa na kura yeyote, na I mean, hakuwa na hata kura zenyewe hakuwa nazo na hakuwa na pesa. Ukienda kuambia wananchi hii ndio utatatua juu ya maisha yao ya usoni, wananchi wana get motivated. Pesa zinaanza kuingia. Unatakiwa kuwe na basic pesa, manake kuna zile zinaitwa logistics. Lazima uweze kutembea, uende kwenda Kisumu, unaenda Mombasa. Hizo ni logistics, lazima ukuwe na pesa basic, unakuwa hizo. Kila mwanasiasa ukiingia kwa siasa lazima ukuwe na hizo pesa na lazima utembee. Lakini kuna ile beyond kutembea, watu wanapewa pesa. Ikiwa ni mimi na naenda tuseme Mlolongo, kwanza wiki mzima kabla sijaenda huko watu wanapewa pesa, mkikuja mnaambiwa ile slogan akikuja mtasema ni Kaluyu juu, Kaluyu juu. Sasa nikikuja nikifika huko juu ya gari, kila mwananchi anasema ni Kaluyu juu, na inueni mikono ukielekea saidi ya Kaluyu, ndio mnapigwa picha zinawekwa kwa mtandao. Hiyo ni ulaghai wa kisiasa, kudanganya watu. Na hao watu wenyewe ODM ikikuja inakuwa ni hao watu, Kaluyu akikuja hao watu, UDA ikikuja ni hao watu. Sasa lazima, na hiyo si lazima inatatua matatizo ya Kenya, na ni sisi tunajitanganya because there is future generation ile inakuja. Si tunadanganya watoto wetu, tunadanganya yule ndugu zetu, dada zetu, tunawadanganya. Kutoka leo na wasii wa Kenya waangalie ni kauli gani fulani ako nayo, rekodi yake ni gani. Ikiwa ni baya, ulipata hiyo nafasi ukablow, shauri yako, step aside, watu wengine wanaweza kulead. Na wale wamekomaa kisiasa wafundishe wale wako nyuma, what we call succession planning. Watu wafundishe, wanawapatie na nafasi. Nafikiri mimi ni mtu wa imani ya ki religion, ama man of faith. Nafikiri kila generation Mungu analeta kila generation na their own leaders. So hakuna haja ya kukaa hapo na wewe umekomaa, umefanya kazi yako, pengine umeshindwa, umeenda mbele. So nafikiri wale wamekomaa wa step aside, tutawasaidia. I will make sure in my government we will take care of them. Ikiwa wamefundisha sisi, we just need the keys to drive. Na watakuwa na wamefanya kazi wengine, kama tuseme ndugu yangu Raila, he has been in jail for 9 years, akona scars to show it. So hao tunawaheshimu kama waanzilishi wa taifa, na juu yake kwa 2017 nikakimbia juu yeye alikuwa mwana siasa wa vyama mingi, nikapatiwa ruhusa. So kama watu hao tunawapatia nini? Heshima, we take care of them, we build them monuments. Lakini wengine ni kutaka tu siasa juu anafikiri lazima ukuwe. Very few leaders exist in the world. Now leaders wengine ni wanataka tu it's what we call wanna be. Wanataka kuwa wa viongozi lakini hawana uwezo. Nafikiri at this time, hii wakati huu tuko nao kiongozi, tuko na mahali ambao Kenya haina pesa, economy ni mbaya. Mimi nimesomea economy, I worked in Wall Street, nimefunzu na lot of experience kutoka Wall Street 6 years, nikakuwa kiongozi wa elimu na iangalia kabisa, alafu nikakuwa daktari. Tukiongea actually, yangu ile concentration ilikuwa HIV. Kwa hivyo in terms of virus nasielewa sana. Nafikiri hakuna candidate yeyote ako na hiyo kind of experience naweza kuongea lugha yangu. Nataka wa Kenya wanipatie ruhusa niwaonyeshe ujuzi wangu, manake na wataka kwa debate. Mimi siogopi, sitaki kwenda kwa streets nipatie watu pesa, nataka tujitokeze, kandamnazi upe kwa, on the daylight, tuongee, to debate, we argue and we prosecute the case of the Kenyan people. Na nakuahidi Nitakuwa juu tukifanya hivyo.
Kila laheri daktari. Tukimalizia, kauli za mwisho kwa dakika moja mbili hivi tu, ukimalizia, ungependa kuambia nini Wakenya ama viongozi?
Yes. Yes.
Kauli tu zako za mwisho, closing remarks
Kwanza na kushukuru sana Mary. Nimekuwa nikitaka kukutana na wewe pia kwa sababu tumekuwa tunakuangalia ukifanya hizi interview mzuri sana.
Asante.
Tunakushukuru. Hata Ken Mijungu popote alipo apokee salamu zangu.
Asante.
Yes, tumeongea mengi na tumefika wakati huu wa mwisho. Nataka kuambia Wakenya sasa najitokeza rasmi. Nataka kuwa rais wenu. Niko na ile ujuzi, niko na rekodi, nimefanya kazi mingi hata kufunza other nations. Nigeria, ukienda kwa YouTube utaona nikifunza other countries. Nimepata ujuzi kutoka international, kutoka Marekani na mahali kwingine nishafanya kazi. Na elimu yoyote, mkinipatia usukani nikuwa kiongozi wenu, itakuwa in safe hands. Sina corruption na sina cartel, na I make independent decisions. Hakuna watu at expertise wanakuja kuniambia tufanye hii. Nitawauliza masomo maswali pengine wa faint, manake mimi najifikiria mwenyewe. So nataka waangalie ideolojia. Kenya haina pesa, tunataka pure performance, tunataka mtu amejitahidi, si anataka pesa, ana rekodi ya corruption, ndio aweze kuendeleza hii nchi mbele. Na nasema ni mimi naweza kuongea hiyo language, hiyo lugha ya uongozi in a diverse part na bila hizi ulaghai wa kisiasa. Kwa hivyo naomba mnipatie kura yenu ikikuja 2022, hata ikienda 2023 nasikia maneno maneno na wazee wale wakubwa wakubwa wale wanataka kuadvise young advisors kama Mr. Atwoli hapo, wewe popote ulipo, nataka tutaongea hii maneno na wale wengine wa kisiasa. So asante sana, Mungu abariki. May God bless this great nation, the great Republic of Kenya.
No.
Thank you so much.
Naam, Dr. Kaluyu, asante sana kwa muda wako na kuweza kuzungumza na Wakenya. Wamesikia na watakuwa na nafasi ya kukusikia zaidi na kuweza kufanya maamuzi kuhusiana na ni nani wangependa kuwa kiongozi wao. Na asante sana kwa kutenga muda wako vile vile na kuweza kuzungumza nasi.
Asante.
Naam, vile vile mtazamaji, tunakushukuru sana kwa muda wako na kuketi pale na kupenda kipindi hiki cha Wako Wapi. Iwapo kuna yeyote ambaye ungependa kumwona kwenye makala haya hujamsikia ama unataka kujua mawazo yake kuhusiana na mambo mbalimbali, tafadhali wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews, @KTN Kenya au @MaryKilobi. Mimi ni Mary Atwoli. Mungu akipenda, wikendi ijayo tuonane tena. Kwa heri.
This is KTN News.